Mwanadamu wa sasa apendi kuona mwanadamu mwenzake akifanikiwa, mwanadamu mwenzake akiwa na furaha, mwanadamu mwenzake akiwa na amani. Atatafuta ili amuondoe kwenye uso wa dunia au aondoe amani alionayo mwanadamu. Hivyo adui ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Adui ya mwanadamu ni wewe mwenyewe mwanadamu, sababu hata wewe unaweza kuwa ni adui ya wewe mwenyewe kwa kutokutenda mema, kwa kutompendeza Mungu, kwa kutokufata njia za Mungu, unatengenezea wanadamu wako uadui. Na ndio maana wanadamu wengi tunaishi kwa kuhamahama. Hata kwenye makanisa wanadamu uhamahama makanisa, wakitegemea kanisa hili linaweza kuwa na miujiza, kanisa hili linaweza kuwa na uponyaji, kanisa hili linaweza kutenda yaliyo mema katika maisha yake. Ni moja ya kuhamahama. Hata walio kwenye misikiti pia, leo atahama msikiti huu, ni moja ya kuhamahama. Hivyo basi adui ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Kuanzia wewe mwenyewe ni adui ya wewe mwenyewe, sababu wewe mwenyewe unaweza ukajimaliza katika uso wa dunia. Kwani hujawahi kusikia mwanadamu kajiua? Hujawahi kusikia mwanadamu kajichoma kisu? Hujawahi kusikia mwanadamu kajipatia sumu? Basi tambua kuwa adui ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Hivyo basi, ili usiwe adui ya mwanadamu na usiwe adui ya wewe mwenyewe, inapasa ujikabidhi kwa Mungu, ujikabidhi kwa maombi, ujikabidhi kwa sadaka, ujikabidhi kwa fungu la kumi, ujikabidhi kwa zaka pia, ambayo hiyo zaka itahifadhiwa mbinguni kwa ajili ya ulinzi wa maisha yako na kesho yako kwa Mungu. Inapaswa tutambue ya kuwa dunia bila Mungu hakuna dunia, na maisha bila Mungu hakuna maisha, na mwanadamu bila kumruhusu huyu Mungu kuingia ndani ya maisha yake hakuna mwanadamu. Ndio maana dunia ya leo imepasuka sehemu na inavuja damu kila kukicha, watu wanauana, watu wamekuwa adui ya watu wenzao, binadamu wamekuwa adui ya binadamu wenzao. Sasa hivi hata ukitembea usiku wa manane, ukatembea katika uso wa dunia, ukikutana na mnyama hauogopi kama utakapokutana na mwanadamu mwenzako. Hivyo tambua, adui ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Ili mwanadamu asiwe adui kwa wewe mwanadamu, ya kupasa usimame na Mungu, ujenge na Mungu na umtambue Mungu kwamba ni sehemu kubwa ya maisha yako wewe mwanadamu. Mwanadamu wa sasa akikuona una furaha unatembea na miguu yote miwili, anatamani avunje mguu mmoja ili utembee na mguu mmoja. Lakini bado ukitembea na magongo ukawa na furaha katika uso wa dunia, atatamani aondoe na ule mguu mwingine ili utembelee makalio. Lakini bado ukitembelea makalio ukiwa na amani, atatamani akuondoe katika uso wa dunia ili usionekane kabisa, sababu unakuwa chukizo mbele ya uso wake. Na mwanadamu wa hivyo ni mwanadamu ambaye ameingiwa na roho ya kishetani ndani ya moyo wake, anaamua aondoe furaha katika furaha ya mwanadamu mwenzake, aondoe uhai katika uhai wa mwanadamu mwenzake. Hivyo anakuwa anamchukiza Mungu, anamkosea Mungu, na kesho yake ataenda jehanamu kuishi katika moto wa milele na asifurahie paradiso mpya. Tunaambiwa katika vitabu vitakatifu na inabidi tuamini kwamba kesho kuna moto, kesho kuna dunia mpya yenye furaha isiyokuwa na shida wala njaa. Hapa duniani tupo kwenye mtihani tu. Tukifaulu mtihani, kesho yetu inakuwa ya baraka, kesho yetu inakuwa ya neema kubwa sana, ambayo tutaishi maisha ya milele ya kufurahi pamoja na Mungu mbele ya kiti cha enzi. Hivyo maombi ni silaha kubwa sana. Maombi ya kunyenyekea mbele za Mungu ni silaha kubwa sana ya kesho yako katika dunia mpya ambayo inaitwa paradiso mpya, ambayo tumeandaliwa na Mungu mwenyewe tuweze kuishi mimi na wewe ambao tutakaompendeza Mungu katika hii dunia na sio kumpendeza binadamu. Baba, mama, kaka, dada, tuachane na dunia, sababu dunia inatutangulizia vitu vizuri ili iweze kutukamata na kutupoteza katika paradiso ya kesho ambayo tumeandaliwa na Mungu, kwa kunywa pombe, kwa kuvuta sigara, kwa kufanya umalaya, kwa kufanya uasherati, kwa Kwa kutokubaki njia kuu kusimama na mmoja na kuia mamoja na kugeuza wanadamu kuwa maadui na kuwapoteza katika uso wa dunia ili tuwe na amani. Kumbuka, unapoua, unapojiua, ni umeingilia kazi ya Mungu ya kuhukumu. Wewe inapasa umwachie Mungu kila kile kinachoonekana kwako kwamba ni kibaya. Kama ni kweli, Mungu atakitendea kazi na kukipa hukumu yeye kama yeye, sababu yeye ndio kakileta katika uso wa dunia. Nawatakia siku njema na mbarikiwe sana. Mimi sio mchungaji, nimejisikia tu nikwambie haya. Mimi ni Sospeter Constantine, ni mtu wa kawaida kabisa.